Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Unajua zamani ilikuwa inaonekana wanaume wa Nigeria ni watu fulani wakubwa wana hela, lakini huyu bwana akaenda kubadilisha mtazamo, onekana kama wanaume wa Tanzania wana hela. Yaani wanaume wa Tanzania tumekuadili kupitia hii harusi. Sasa huyu bwana asingekuwa na ndoa, asingeweka uwekezaji katika ndoa, ina maana tusingeonekana hivyo. Kwa hiyo kitu kimoja tu kimebadilisha mtazamo mzima. Nakupongeza sana Jux. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru, japo nimeitwa kutoa neno, lakini sana maneno mengine na kwa binafsi. Kuwashukuru vyombo vya habari, lakini Watanzania wenyewe, hii harusi ya Jux wameibeba kwelikweli. Yaani tumeonesha kwamba huyu ni mtu wetu na hili ni letu na haliwezi kudondoka. Ukiangalia leo kwanza kwenye red carpet, ma celebrities wageni, yani kama Marekani. Kila mtu kaja kwenye namna yake, lakini hayo yote yametokana na namna tunampenda ndugu yetu Jux. Na watu wameamua kujitoa, watu wameingia mfukoni, wamevaa manguo yao ya gharama. Jux, watu wanakupenda sana. Mimi katika mambo ya ndoa
Maana kwanza hapo.
Tucheke. Tunakuombea dua.
Inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana kwa sababu najua kama mnavyoelewa au vipi? Lakini ndugu yangu, mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yote mnapokaa kwa pamoja kwa namna moja au nyingine lazima itatokea kugharafiana, tutokea kwa kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana na mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu uyavumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo, nishapokea maneno mengi yenye hadha na namna nimedili nayo na matokeo yake na yafahamu. Sasa nikuombe bwana harusi uvumilivu. Au vipi bwana, wewe unatuwakilisha sisi wote kwenye nchi. Nikuombe uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe baba yake, awape nyota kama nyinyi wazazi wake, awape maendeleo, akubalike na watu kama watu wanakubalika. Mimi sina mengi, nakushukuru sana. Asante kwa kutualika, asante kwa kutukutanisha pamoja. Leo pale tumekaa ma celebrities tofauti tofauti, raha kweli kweli. Yaani as you speaking, jicho sio tu la Tanzania, sio tu Afrika, ulimwengu mzima jicho liko hapa, lakini imetokana na harusi ya huyu bwana. Mimi nakupongeza sana Juma Jux na sorry, na kutegemea uwe mshauri wangu mkuu sana kwenye mambo haya ndoa, harusi na kila kitu.
Well, that's amazing. Our Priscy's family, just a brief interpretation there. This is Diamond, as you all know. He's just giving Jux a few words, a few advice. But he's not married himself, but he's hoping that he might also get married sooner or later. But he's just telling Jux that he has really respected us. Diamond, we thank you so much, Diamond, for your speech. Thank you so much.
That's Diamond Platnumz.
Oh, yeah?
But again, we have Simi. You want to react on the speech? You want to say something on the speech? Yes.
All right, ladies and gentlemen, for the speech now, please join us welcome Simi.
Simi, welcome, welcome, welcome. May we have you now?
Wherever you are, Simi.
All right, DJ, can we please have champagne glasses for the newlyweds, please?
Now, before that, Lina, the big bottle is going to be poured here in these arranged glasses here.
Yeah. All right.
So nilikuwa naomba bwana na bi harusi wasogee.
There's a champagne tower there.
Sure, leave the champagne tower.
Okay.
And of course, our patron will do us the honors. Media crew, may we not please, the bride's mother needs to see this happen. The bride's family needs to see this happen.
Please, media crew, media crew. We ask the other ladies and the groomsmen who pop champagne, kindly serve the guests, please.
Yeah, so we're going to pour the Moet and the champagne tower.
It's happening here. Give it up for them, guys. Oh, yeah. Beautiful. Wow. Together forever. This is eternity. Yeah, it is what it is.
Make some noise! JP 2025, JP 2025, JP 2025, JP 2025.
Wow. Hey. Hey. Uh-huh.
Yeah.
Oh, beautiful.
Oh, yes. Is that the one?
Ladies and gentlemen, give it up, make some noise.
Here we go.
Beautiful. True ambassadors.
Wow, this is amazing.
Yeah. So, brother and groom, you guys are going to grab your glass. Bwana na bi harusi watachukua glasi zao baada ya hapo.
Give it up for them.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.